Ni siku nyingine tena tunakutana mahali hapa kwenye channel hii ya Garage Magari TV, na leo tunajifunza kuhusu dashboard ya gari. Dashboard kwenye gari ni sehemu ya mbele ya ndani ya gari, instrument panel, iliyo nyuma ya usukani ambayo huonyesha taarifa muhimu kwa dereva. Mara nyingi inajulikana pia kama dash au instrument cluster. Kazi za dashboard kwenye gari. Moja, kuonyesha taarifa muhimu. Kasi ya gari, speedometer. Mizunguko ya injini kwa dakika, RPM tachometer. Kiwango cha mafuta, fuel gauge. Joto la injini, temperature gauge. Odometer, umbali gari limekwisha tembea. Mbili, kuonya matatizo kupitia taa za viashiria, warning lights. Taa ya mafuta kukiwa kidogo, taa ya betri kama haichaji, taa ya check engine, taa za breki ABS, brake fluid low ingi, taa za airbag, seat belt ingi. Tatu, kutoa udhibiti na taarifa nyingine, radio, AC, navigation system katika magari ya kisasa, digital dashboard. Taarifa za usalama na mfumo wa gari, traction control, cruise control AK. Nini hutokea ikiwa dashboard haifanyi kazi? Ikiwa dashboard yote inagoma, haina taa, haina data, dereva hatapata taarifa muhimu kama kasi, mafuta, joto la injini, hatari ya ajali au kuharibika kwa injini. Mfumo wa gari unaweza kuwa na tatizo kubwa la umeme, fuse imeungua, alternator haichaji, wiring imekatika au dashboard cluster yenyewe imeharibika. Gari bado linaweza kuwaka na kuendelea, lakini unakuwa hauna macho ya kuona hali ya gari. Sababu kuu zinazoweza kufanya dashboard isifanye kazi. Moja, fuse ya dashboard imeungua. Mbili, alternator au betri inashindwa kutoa umeme. Tatu, tatizo kwenye wiring au ground connection. Nne, dashboard cluster imeungua, betri imeharibika. Ikiwa dashboard imekufa ghafla, moja, angalia fuse, fungua fuse box, tafuta fuse ya dashboard, instrument cluster na hakikisha haijaungua. Mbili, pima betri, hakikisha betri ina nguvu na terminals zimekaza vizuri. Tatu, angalia alternator kama taa za gari zinadumaa au gari linazima, alternator inaweza kuwa haichaji. Nne, kagua wiring na ground connection, waya zilizolegea slash kukatika zinaweza kukata umeme wa dashboard. Tano, jaribu kuwasha taa za onyo, ignition on, kama hazionekani kabisa, cluster yenyewe inaweza kuwa imeharibika. Ikiwa baada ya hatua hizi bado haifanyi kazi, peleka kwa fundi umeme wa magari ili apime kwa mashine diagnostic. Mwisho, dashboard ni kioo cha macho ya dereva kwenye gari. Inatoa taarifa zote muhimu za usalama na hali ya injini, kasi, mafuta, joto na onyo mbalimbali. Ikiwa dashboard haifanyi kazi, dereva hubaki gizani bila kujua hali ya gari, jambo linaloweza kusababisha ajali au uharibifu mkubwa wa injini. Mara nyingi husababishwa na tatizo la umeme kama fuse kuungua kulili, battery slash alternator kushindwa, wiring kukatika kulili au dashboard yenyewe kuharibika. Kwa usalama, dashboard ikigoma ni muhimu kuchunguza mara moja kwenye garaji yenye fundi umeme wa magari kabla ya kuendelea na safari. Endelea kufuatilia elimu za magari mbalimbali na Mfilinge. Pia usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Garage Magari TV. Uwe na wakati mwema mpendwa.